Alhaji. Ah. Kwema kwema. Makopa yupo.
Nipo kaka, nipo kaka. Vipi hali yako kaka? Zima ndugu yangu. Tupo njiani. Sana na. Maana hapa karibu watu wa Pakistani sio?
Nimekuja kuangalia maandalizi.
Jamani. Salama. Wewe mbona umekuwa kama mlezi? Au umekuja kulea na wewe?
Karibu.
Asante mama wanne. Hongereni sana jamani.
Asante.
Hongereni sana, hongereni sana. Huyu ndo nani? Huyu ndo mama wanne. First born huyu au huyu last born?
Mwenyewe unawajuaje?
Pole sana.
Hali zenu,
Hongera sana.
Jamani huyu ndo wa mwisho huyu last born huyu.
habari za hapa jamani? Wa kiume huyo. Jina nani?
Aiman.
Ayman.
Ah, Ayman huyo my friend bwana.
Aitwe Mtulia huyu.
Ah.
Yuko wapi mama watoto?
Anatisha kabisa. Tafuta watoto waje Kinondoni. Maeneo ya rutuba haya.
Jamani basi. Jamani basi.
Mwenyekiti. Haya.
Alokuoa nani?
Huyu hapa.
Haya mwenyekiti.
Kuna nini? Kuna feni?
Na sio feni.
Kama kuna feni fungeni, kama kuna aisi fungeni.
Mama sogea hapo kwanza tujipange nao.
Ngoja.
Tujipange nao jamani.
Tunampa
Zimeni kabisa, kama kuna aisi feni zimeni.
Haya. Umeona bwana?
Mashallah.
Mashallah. Mama yuko wapi? Mama mzaa wanne.
Mama mzazi.
Huyu.
Mama mzaa wanne njoo hapo bwana.
Mama nne njoo.
Kaa hapa kati hapa. Pita hapa. Pita hapa. Huyu mama kwa kweli kafanya kazi nzito.
Pole sana.
Anastahili pongezi.
Sana sana sana.
Akina mama vigelegele jamani. Pongezi kubwa sana. Wamama kama hawa tunawahitaji sana. Kutuongezea Watanzania.
Hongera sana. Sana. Pole sana.
Haya. Nakushukuru sana.
Asante.
Hongera sana.
Kazi kubwa.
Jamani, lete tukusaidie. Ayman iko jamani.
Asante. Aiman.
Basi Ayman.
Samuela, ushawahi kubeba mtoto?
Nishawahi. Basi.
Kama kuna hisia zimeni, kwa sababu hawa hawataki vitu hivyo.
Hawataki nani
Ili joto wao haliwazuru.
Basi Ayman, basi.
Saa zote kofia ziwepo, sweta ziwepo,
Toka hapo.
Jamani, mbona ugeni?
tikwe tikwe tu hapa.
Hautaki ugeni?
Hilo dume
Haya mama wanne. Hebu tupe kidogo tusimulie. Tutambulishe watoto, majina yao. Kwa ufupi. Jamani watoto hali ya hewa ishawatisha. Kamera zenu hizo watoto wanaziogopa. Tufanye haraka haraka.
Samuela.
Oh.
Kaa nyuma mwenyekiti, mwenyekiti aje mbele.
Nikaa?
Nani huyu mwenyekiti? Serikali ya mtaa.
huyo hapo.
Rudi nyuma afu mwenyekiti wa nani aje mbele.
Basi.
Haonekani mtoto.
Haya.
Haya.
Lakini kama
Mama wanne, tutambulishe watoto ili tupate kuwajua watoto.
Mtoto wa kwanza wa kike anaitwa Fauzia.
Fauzia.
Mtoto wa kwanza wa kike anaitwa Fauzia jamani.
Wa kike anaitwa Fauzia. Wa pili wa kiume anaitwa Suleiman.
Suleiman yuko wapi Suleiman?
Huyo hapo.
Huyo hapo Suleiman.
Wa tatu wa kike anaitwa Farihia, watatu.
Huyo hapo.
Farihia. Yuko wapi Farihia jamani?
Wa nne wa kiume anaitwa Aiman.
Huyu hapa Aiman. Au jeshi. Au jeshi.
Kwa maana wanawake watatu, mwanamume
No. Wanawake wawili, wanaume wawili.
Allah, mashallah.
Wanawake wawili, wanaume wawili. Sawa sawa. Okay.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia.
Haya. Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri.
Amin.
Atakuondoshea mazito.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim.
Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbil alamin, Mwenyezi Mungu tujalie, afungulie milango ya kheri, wakue, watusaidie, waondoshe maradhi, waondoshe fitna, waondoshe balaa, watoe neema, mama mtoto awe na katika hali njema.
Amina. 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 Amina.
Ewa Allah, asante.
Haya mama wa wanne, tuambie, pamoja na neema hii Mungu aliyokupa, lakini kila neema inakuja na changamoto zake. Ehe, tuambie kuna changamoto gani ambazo unapambana nazo ili sisi wa Tanzania wenzio, mbunge wako wa jimbo la Kinondoni, viongozi wangu wa chama niliokuja nao hapa, nimekuja na mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wetu wa tawi, wote wapo hapo na viongozi wengine wa chama, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, wote wapo hapa, na Watanzania watakusikia kwa kupitia vyombo vya habari. Watanzania nao wote watakuwepo hapa mbele yako. Tuambie kuna changamoto gani ambazo zipo ambazo unafikiri tukizitatua itakufanya uendelee kuishi vizuri, kuwalea watoto wako vizuri.
Ukianza kwa majina yako
Ukianza na majina yako.
Kwa majina yanaitwa Radhia Jafet Solomon, ni mkazi wa Magomeni Mapipa, mtaa Chemchem, nyumba namba 9. Changamoto zipo nyingi mbalimbali katika ukuaji wa watoto na malezi yao. Kikubwa hasa ni maziwa na pempasi. Hizo ni changamoto kubwa, lakini changamoto kubwa hasa inayonikabili ni makazi. Sehemu ya kuishi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana, kwa sababu hapa nipo nimepanga, alafu na mimi sifanyi kazi yoyote, nipo katika ulezi. Watoto ndo kwanza wana miezi 3. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa sana ambayo inanikabili, makazi.
Okay. Changamoto ya makazi. Kodi ya nyumba kiasi gani kwa mwezi?
Hapa kodi 130,000.
130,000. Utaratibu wa kulipa mnalipa kila baada ya muda gani?
Wanalipa miezi 10 au mwaka.
Miezi 10 au mwaka. Kwa hiyo tunazungumza 1,300,000 kwa miezi 10 na 1,600,000 na 560,000 kwamba ikiwa mwaka. Sawa sawa. Basi mimi kama mbunge wako wa jimbo la Kinondoni nimekuja kukupa mkono wa Pasaka, lakini huyo anaelia mpe nje kidogo apate upepo. Ampeleke nje apate upepo. Aha. Nimekuja kukupa mkono wa Pasaka kwamba uwe na Pasaka njema, lakini pia nitumie fursa hii adhimu kabisa kwa ajili ya wananchi wote wa jimbo langu la Kinondoni na Watanzania kwa ujumla kuwatakia Pasaka njema, Pasaka yenye heri, washerekee sikukuu ya Pasaka vizuri kabisa kwa amani, la tuwatakie maendeleo mema katika sikukuu yetu hii ya Pasaka.
Asante.
Lakini tumesema tuje tukupe mkono wa Pasaka kwa maana tumekuletea vyakula. Tumeleta kilo 25 za mchele na kilo 25 za sembe na kilo 10 za maharage, kilo 10 za sukari na ndoo ndogo ya mafuta.
Asante.
Lakini pia tutasema tutoe na visenti kidogo vya kitoweo ili leo Pasaka hii bwana usishindwe kwenda buchani. Hali zetu hazitoshi, lakini japo hii shilingi 50,000 uende ukanunue mboga kwa ajili ya Pasaka njema.
Shukrani.
Jambo ambalo ni kuahidi tu ni kwamba changamoto hii ya makazi tumeichukua na tumeichukua kwa ujumla wake. Sisi kama Watanzania wenzio, mimi nikiwa kama kiongozi na mwakilishi wako wa jimbo la Kinondoni, kwamba tutashirikiana sote na wadau wetu tuweze kuifikiria na namna gani tutaitatua changamoto hii ya makazi. Tunakuomba uishi kwa amani. Sisi tunalibeba jambo hili, tutaenda kulifanyia kazi.
Lakini lengine nimepata habari kwamba mzazi mwenzio amekupa talaka, talaka moja. Tunasema talaka ni haki yake ya kutoa, lakini kwa vile ndoa yake ni ndoa tunaifahamu, ndoa ya Kiislamu, na Uislamu unatambua kwamba jukumu la malezi ni la baba na mama, na baba anawajibika kwenye chakula na mavazi na huduma nyingine yoyote. Hatumlazimishi wala hatumzuii kukuacha, lakini tunamlazimisha, sheria inamlazimisha agharamie matunzo ya watoto. Hakuna fursa kwa mwanaume kukimbia malezi ya watoto wake halali wa ndoa. Analazimika kuwalea watoto wao wanne. Na mimi kama mbunge wako wa Kinondoni nitashirikiana na wewe kukusaidia. Tunajua watoto wanne ni wengi kwa mpigo, na serikali imeweka utaratibu. Maafisa wa ustawi wa jamii wanajua kabisa sheria nchi hii kwamba ukizaa watoto zaidi ya wawili unatakiwa upate msaada. Kwa hiyo mimi kama mbunge nitashirikiana na ustawi wa jamii kuhakikisha unapata huo msaada, lakini na yeye nimesikia anakaa Tandika. Sisi tunitaka kupata aibu sana nifikiri mwanaume wa Kinondoni, maana wanaume wa Kinondoni kukimbia watoto ni jambo ambalo aliingia akilini, lakini nimesikia Watandika. Nitazungumza na mbunge wake wa Temeke kwamba amsaidie mpiga kura wake asikimbie majukumu yake ya msingi. Akikimbia majukumu yake ya msingi, mkono wa sheria utakuwa juu yake. Kama anaona hayawezi, atafute wadau wa kumsaidia. Lakini nimesikia pia kuna mawifi wanakutiatia maneno ya kebei na kukukejeli.
Ndio.
Tunatoa onyo kwa yoyote ambaye anaona hawezi kukusaidia, ni bora akae kimya, asiseme maneno yoyote ya kukuudhi, kukuongezea msongo wa mawazo. Tutatumia vyombo vya dola, TCRA ipo. Yoyote atakayeandika meseji yoyote ya kukuudhi, ya kukusumbua, kukutoa kwenye jukumu lako la msingi, vyombo vya sheria vitakuwa juu yake. Lengine niendelee tena kuwaomba na kuwapongeza. Nimesikia kwamba kuna makundi ya wanawake, akina dada wameleta kitanda. Habari iliyokuwepo hapa kwamba bwana alichukua vitanda vyake, magodoro yake na vitu vyake vyote, lakini Wasamaria wema wameleta kitanda, wameleta godoro, wameleta friji ili hapa, wameleta TV hapa na stendi yake, wameleta na makabati. Tunawashukuru sana na huu moyo wa kizalendo wa Kitanzania. Hili tatizo si tatizo la kuoa, sasa si tatizo. Hili ni neema, neema kwa taifa, neema kwa jimbo la Kinondoni, neema kwa kata ya Magomeni, neema kwa mtaa wetu wa Mapipa, kwamba tumempata mama mpambanaji anatuwakilisha vizuri. Watu wa Dar es Salaam, wanawake na wanaume wa Dar es Salaam, anatuwakilisha vizuri. Sasa lazima tushirikiane. Tunatoa pongezi kwa wale wote waliomkimbilia na milango iko wazi. Dada yuko hapa, anapatikana, amesema anapatikana namba 9, mtaa gani? Chemchem namba 9 Magomeni. Yoyote ambaye anataka kuja kumsaidia aje kumsaidia. Misaada hii ni endelevu, watoto hawa mpaka kukua. Waswahili wana msemo wao, kuzaa si kazi, kazi kulea. Hawa watoto mpaka waje kujitegemea sio leo. Tujitahidi tumsaidie mama huyu ili na yeye asione kuzaa watoto wanne kwamba ni mkosi, badala yake aone kuwa ni neema. Na washukuruni sana ndugu zangu wa vyombo vya habari, naamini ujumbe huu tutaufikisha bila shaka, na tukiufikisha ujumbe huu mama naye atapata manufaa na sisi tutapata manufaa kwa kazi njema ya kufikisha ujumbe kama huu, ujumbe uliokuwa bora.
Ni neema
Asanteni sana na washukuruni sana.
Kama anakutizama unamwambia nini?
Sina cha kumwambia zaidi ya kumshukuru Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo atakayemlipa. Atajua atamwadhibu vipi kwa hali alioniacha nayo, kwa sababu nimehangaika tangia na mimba mpaka sasa hivi, afu anakuja ananiacha katika yani hali ambayo sio ya kuongelea kwa kweli. Mwenyezi Mungu atajua jinsi gani ya kumwadhibu.
inshallah. Mwenyezi Mungu atakuvua hili na jingine, atakupa zaidi ya hapo.
Amin.
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa Wa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii, na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.